Tumewaonyesha wale ambao wanataka kutumia rasilimali za county ama rasilimali za provincial administration vibaya, ati wananunua vijana wapigane, tuwaambie shame on you. Sijui kama tunaelewana. Yes, hizo pesa ambayo mnatoa, kwendeni patia mama mboga wako na shida kubwa, waendelee na biashara, ama pelekeni kwa bodaboda wako na shida, ama saidieni vijana ambao hawana chakula. Familia nyingi zinalala njaa, pelekeni pesa huko badala ya kuja kupiganisha watu. Ama ni aje jameni? Askari waheshimiwe, askari afanye kazi ya askari, ama namna gani? Machief na provincial administration wafanye kazi yao. Sijui kama tunaelewana ya? Hii kupiga risasi mahali wananchi wako, unapiga risasi ya kufanya kitu gani? Sijui kama tunaelewana. Tunataka kila mtu aheshimiwe, afanye kazi mahali pake. Tunataka askari waendelee na kulinda usalama. Tunataka provincial administration wasimamie mambo ya usalama na utendakazi ya serikali. Wale wanasiasa wanataka kushindana wawachane na police, wawachane na provincial administration, wakuje kiwanja wakutane na mimi. Sisi tunataka amani katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Wale wanasema tunataka amani Kenya yetu, nione kwa mkono. Na hii mkutano ni mkutano wa amani. Tunaelewana? Mimi nimekuja hapa Kisii leo kwa sababu mahasla wa bodaboda walinialika. Na kwa sababu mimi naelewa shida, kwa sababu mimi nimetoka mahali padogo, naelewa shida, najua hata mtu ya bodaboda anafaa kutembelewa na deputy president. Sijui kama tunaelewana. Nilisikia jamaa mwingine jana akisema ati oh, anaenda kupoteza wakati na watu ya mkokoteni na watu ya bodaboda na watu ya mama mboga. Huyo jamaa ni kwa sababu yeye alikuwa ni mwana ama mtoto wa deputy president, haelewi shida. Sijui kama tunaelewana. Mtu wa mkokoteni na mama mboga na bodaboda na makanga ni wa Kenya, ni wafanyibiashara, wanastahili kushughulikiwa na serikali ya Kenya.